Nikaingia kuomba, nikasema Mungu, kama ni kuomba tunaomba sana. Nikaambia Mungu, kama ni kuomba tunaomba sana. Uliwahi kuniweka kitandani Mungu, ulinitenga na ulimwengu, ukaniweka kitandani muda wa miezi 8, niko naombea nchi ya Kongo. Ukasema vitu navishika. Kwa hiyo ulishika vita kwa ajili ya kuwapa adui nafasi ili kwamba ajikusanye vizuri kwa kutumaliza si Wakongomani. Mungu, tuseme nini? Twende wapi? Nikasema Mungu, kuliko kuona hivi gisi tunachinjiwa, bora niue nijifie mimi nisikuwe nasikia wala kuona gisi tunavyochinjiwa chinjiwa Wakongomani, tunakufa kama wanyama, idadi yetu haihesabiki tena, tunakufa sana. Mungu akasema hapana, mimi muombe, muombe, mimi ni pamoja na nyinyi, sijawaacha kabisa, sijawaacha. Lakini ninyi Wakongomani, sikia nikwambie, ninyi Wakongomani muko wajinga tena muko wapumbavu, na upumbavu wenu mtakauondoa na ujinga, ndo pale mtapata suluhisho ya nchi yenu. Maana mimi niko pamoja na ninyi, siwaacha kabisa, sijawaacha mimi. Mungu nipo Mkongo, nipo Mkongo. Nikasema Mungu, itakuwaje upo Mkongo wakati tunaangamizwa? Na unasema sisi tuwajinga aina gani na tuwapumbavu aina gani? Mungu akasema subiri nikuonyeshe. Nyinyi hao hao Wakongomani ndio mnafuga maadui katika nchi yenu, mnafuga maadui katika nchi yenu. Mungu nikaambia Mungu, tunafugaje adui katika nchi yetu? Mungu akasema sikia nikuonyeshe. Wanyarwanda Watusi ambao wanaishi katika nchi ya Kongo, wale ambao wanajiita Wanyamulenge, waliwalazimisha mimi, waliwalazimisha nyinyi, waliwalazimisha nyinyi Wakongomani mwanze waita Wanyamulenge, na mkakubali kuanza waita Wanyamulenge. Na wakati mlianza waita Wanyamulenge, nyie peke yenu mlipana nchi yenu, mlipana nchi yenu nyinyi, mlipana nchi yenu. Ile jina ni jina la laana, ile jina ni jina la vita, ile jina ni jina la damu, ile jina ni jina la uangamizaji, ile jina ni jina ugandamizaji, ni ya kiburi, na ile jina linatangaza vita daima katika nchi ya Kongo. Pili, mnawafuga wao, mnawafuga wao, mnawafuga wao nchi yenu, katika mikoa yenu wapo, katika materitwari yenu, mawilaya yenu wapo, na katika vijiji katika mji wa Kongo wapo. Mtakapoondoa wale, ndo mkomo wa vita, ndo vita vitaisha. Mtakapoondoa wale, akasema ondoeni kabisa wale, ondoeni wale, mkiwaondoa hao, mkiwaondoa hao, ndo vita vitaisha. Akanipa kitabu, akanipa kitabu cha Mezali, Mezali sura 20. Akanipa kitabu cha Mezali sura 22 mstari wake wa 10 kuishia mstari wake wa 11. Akanipa kitabu cha Mezali sura yake ya 26 mstari wake wa 20. Akasema hawa mkiwaondoa, hawa mkiwaondoa hawa, ndo hapo vita vyenu vinaenda ukingoni, vita vyenu vitaisha. Maana mnajivutia nyinyi, mnafuga simba, mnafuga simba katika makao yenu, mnafuga simba katika makao yenu, mnafuga simba katika udongo wenu, na hao ndo wanawageuka. Sikia nikwambie, nyinyi mnatarajia tu Goma. Hapana, sio Goma. Hao mnawafuga, hao mnawafuga, hao ndo wanawapiga na ndo watawapiga. Wewe umeona wametokea ngambo ya territory ya Fizi, mnao yani mnakaa na wao hao hao. Mawazo ya nyinyi Wakongomani, mnatizama tu nani, mnasema Kagame anatupiga, Kagame anatupiga, huu Kagame Mungu amuue. Sawa, mimi naweza muua Kagame leo. Kagame maisha yake hii mikononi mwangu na nitamwangamiza kweli kweli. Lakini hata nikimwangamiza huyo Kagame sio tosha. Nikimwangamiza Kagame sio tosha. Tosha ni hawa ambao mnafuga nyinyi na mnawaita Mnawaita kwamba ni Wakongomani Wanyamurenge. Mungu anasema muambie Wakongomani wasiite Wanyarwanda Watusi Wanyamurenge kamwe. Mkongomani yeyote anapomuita Mnyarwanda Mtusi Mnyamurenge, peke yake anapana nchi yake na anasema wewe Mnyarwanda unakuwa mwenyeji, endelea kukaa katika nchi yetu na endelee kunichinja milele. Mungu anasema hilo jina lifutiliwe mbali. Sasa Mungu akaniambia hivi, wazalendo wenyeji, wananchi, wakaaji, wananchi wasimame mashujaa, wawe hodari na moyo wa ushujaa, wasimame watu wote wasimame, manabii wahombe, makuhani wahombe, sisi sote tusimame na tuondoe kila kitu. Mungu anasema yu pamoja nasi. Hii ni mitihani ambayo alitupa, anatupatia same, anasubiri tufanye nini na yeye Mungu afanye nini. Anasema hii vita sio vyetu, vita ni vyake. Na ikiwa vita vinaendelea kuwa siku zinapita za vita vinaendelea haviishi, ni kwa ajili ni mitihani anatupa. Sasa anasema hii vita vinafika ukingoni, tusimame kama sasa mashujaa. Anasema wakati niliendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikasema Mungu, nifanye nini Mungu? Utusaidie, utusaidie, maana akili zetu zinafika mwisho, utusaidie. Mungu akasema hivi, vita vinafika mwisho. Ambia Wakongomani wote wasimame, ambia Wakongomani wote wasimame, kila Mkongomani asimame, maana tayari niliwaacha na mimi nimewarudi kama wanangu wapenzi. Niliwaacha na mimi nimewarudi kama wanangu wapenzi, na nikawakabidhi nchi yenu. Hii nchi ilikuwa mikononi mwa Wanyarwanda miaka imepita, sasa hivi hii nchi imekuwa mikononi mwenu. Nifanye nini tena? Nifanye nini tena mwanangu? Nchi inakuwa mikononi mwenu, niko pamoja na nyinyi, simameni, vita ni vyangu, nitawapambania. Na saa za Mnyarwanda kuishi Mkongo zinaisha. Huu Mnyarwanda mtamtafuta, hamutamuona, maana wao walijiinua mbele za Mungu. Wakati walijipanga hiyo jina ya kuitwa Mnyamurenge, hawakupanga pamoja na Mungu. Na wakati walipanga, Mungu aonaye sirini na kwa mbali aliwaonya, aliwaambia mwache kujipanga jina hilo na msipigane na Wakongomani, lakini walikataa. Na wakati walikataa hilo neno kwa kinywa cha manabii, wakaangamiza manabii wangu waliowatabiria hivyo, waliowaambia kauli zangu. Pale ndo Mungu aliwaacha. Mungu alishakaacha. Mungu alisema aliacha Wanyarwanda tangu zamani, lakini uzembe ni kwetu. Mungu anasema tusimame, inji sasa inakuwa mikononi mwetu. Mungu alisema inji inakuwa mikononi mwetu. Alichukua inji kwa mikono wa Wanyarwanda miaka imepita, akawa amekabidhi mikononi mwetu. Wakati rais wetu amekaa kwenye kiti amekaa kwenye ikulu ya Kongo, ndo siku Wakongomani walipewa inji yao. Na huyu rais wetu amepambana makubwa. Mungu amesema, Mungu anasema waraia, sisi wananchi tunalaumu sana rais. Mungu anasema tusilaumu rais, maana rais anapambana makubwa ambao hatupo sisi. Kuna yale rais anapambana sana. Rais kuna saa anafika peke yake anaanza lia. Rais analia sana, rais wetu. Kuna saa wazungu wanalazimisha haya mpaka yafikie kujitangaza hivi. Amepambana makubwa mazito. Walimlazimisha akubali kuwapo Wanyarwanda inji, akawa amekataa kataa. Ilifika nafasi anaanza lia, akili zinafika mwisho. Na ndo maana alisema, akaita wananchi, mpiganie nchi yenu. Maana alisema nitapanaje hii nchi ya Wakongomani Mungu? Nitapanaje? Mungu alikiona ndani ya rais muna upendo wa nchi, muna rehema, muna huruma za wananchi na muna hofu ya Mungu. Mungu alisema ndani ya rais wetu muna hofu ya Mungu, anaogopa Mungu na anapenda nchi yake na anapenda wananchi. Na kwa ajili ya hiyo Mungu pamoja naye. Umwambie rais asiogope, Mungu yupo pamoja naye, hata kufa kuna chochote kitakachomwangamiza. Ingawa anafanya mipango mingi wazungu kwa ajili yake, Mungu anasimama. Hawe modari na moyo shujaa. Mungu anasema yeye ndo ataacha wavusha, yeye ndo ataacha na wavusha Wakongomani ngambo. Yeye Mungu anasema wala ambao wanaongeaka na rais, naongea na Wakongomani, nimetumwa na Mungu niwaambie. Mungu anasema rais haondoe uoga, Mungu yupo pamoja naye.
Kila mipango anapopanga kumwangamiza inadunda. Mungu yuko pamoja naye, maana Mungu alimweka kwa ajili ya wavushi wa Kongomani. Yeye ndo hata na wavushi wa Kongomani atawavusha ngambo ya bahari. Asiogope, awe hodari na moyo wa ushujaa, awe hodari na moyo wa ushujaa, asiogope. Mungu pamoja naye, asimame tu. Ikiwa Mungu alikubali, Mungu akaongea kwamba ikiwa Mungu alikubali Rais Kabila akufe, Laurent Desire Kabila, ikiwa Mungu alikubali, ikawa alisimama kwamba asimamie Wakongomani na akatoa kauli kwamba atatoa inji, lakini Mungu akampa mikononi mwa wadui, maana Mungu aliona Kabila aliangamiza watumishi wa Mungu wakati alipofanya operation ya vita mwinji ya Kongo. Kuna nafasi aliua watumishi wa Mungu bila kuogopa Mungu. Lakini Mungu anasema katika maisha ya rais wetu ambao yuko hapa, ana hofu wa Mungu, ana hofu wa Mungu, na kwa ajili ya hofu wa Mungu anao yeye, Mungu anamlinda usiku na mchana. Na wale watu ambao anatumika nao mwikulu ya Kongo anamwendea njama na wanalipwa pesa na wazungu wamwangamize. Mungu anasema wale wote ni makaburi, wale wote ni makaburi. Wana zile pesa ambao wanakula za kuuza inji wanameza ndoano. Mungu anasema kila mkongomani aliyekula rushwa ya kuuza inji yake, ya kukubali wakongomani wachinjwe na Wanyarwanda kama mbwa, kama nyama, anameza ndoano, na akimeza ndoano Mungu anasema wote ni makaburi. Mwe mnaandika maneno haya,